Habari za biashara na uchumi zimeletwa kwako na DMG Printing.
Karibu sana mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Upo nami mfanyabiashara wako Tadei Tesha. Mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dodoma zimegeuka kuwa fursa kwa baadhi ya wafanyabiashara, huku zikileta athari kwa baadhi yao. Dodoma TV imewatembelea baadhi ya wafanyabiashara katika soko la mahindi mabichi Bonanza kuzungumza nao juu ya hali ya biashara ilivyo kwa sasa katika kipindi hiki cha mvua. Wamesema kuwa uwepo wa mvua hizo umeendelea kuleta fursa zaidi, kwani kwa sasa wateja wameongezeka kutokana na wengi wao kutumia bidhaa hiyo.
Kidogo tofauti na kipindi cha nyuma ambapo hali ya jua ilikuwa kali, na sasa hivi kipindi cha mvua tunamshukuru Mungu hali sio mbaya sana, ila japokuwa mvua bado haijakaa kama miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma kipindi hiki cha mvua ulikuwa ukija hapa unakuta gari zaidi ya 6. Umeona? Lakini sasa hivi kwa kutokana na hali jinsi ilivyokuwepo, hata mwenyewe ukiangalia kwa hapa pembeni unaona gari ziko mbili tu. Umeona? Lakini biashara bado tofauti na miaka ya nyuma. Lakini
Sisi tunaagiza mahindi kule tunayapata kwa shida. Hapa kwenye biashara hii hapa inakuja kuwa biashara inaenda vizuri, hamna tatizo.
Tofauti upo kidogo, kwa sababu wakati wa mvua manake mahindi kidogo yanalika, tofauti na wakati wa jua.
Kiasi fulani, kwa sababu katikati hapa ilikuwa shida mahindi, wakati mwingine ukuti. Leo tunaona magari haya mahindi yanaonekana, lakini kuna wakati ukija hapo kulikuwa pako kweupe kabisa kama hakuna kitu. Kwa hiyo sasa hivi kidogo kuna unafuu.
Aidha, wamebainisha baadhi ya changamoto zinazowakabili wafanyabiashara hao wakati wakielekea katika kununua bidhaa hizo mikoani.
Changamoto hii biashara unavyoiona ni kama biashara ya matunda. Kwa maana hii ikipatikana labda accident, ina maana kwamba labda gari imefanya accident yoyote, ina maana hii biashara huaga inaoza kama biashara za matunda.
Changamoto ni kwenye, ni maana tukiyaleta usafiri unakuwa wa shida, na maana kama ni tumepandisha kwenye roli kushusha inakuwa ni shida kidogo.
Kwa sasa bei ya bidhaa ya mahindi mabichi ni wastani wa shilingi 200 hadi 300 kwa muhindi mmoja, ambapo baada ya kuchomwa au kuchemshwa huuzwa kwa shilingi 500 hadi 600. Na biashara ya madini ya makaa ya mawe mkoani Ruvuma imeshamiri baada ya mauzo jumla ya makaa ya mawe ya tani 4,050,675.32 ndani ya nchi na tani 1,060,699.05 zikiuzwa nje ya nchi katika kipindi cha Julai hadi Disemba mwaka jana. Uchimbaji na uuzaji wa makaa ya mawe mkoani Ruvuma ulianza mwaka 2011 kukiwa na kampuni moja tu ambayo ni Techno Energy Limited, ambapo afisa madini mkoa wa Dodoma, mkoa wa Ruvuma, Mhandisi Hamisi Kamando amesema mwaka 2019 wadau wengi walijitokeza na kufanya uwekezaji katika shughuli za makaa ya mawe, hali iliyosababisha kuongezeka kwa uzalishaji wa madini hayo kuanzia mwaka 2020. Amesema uzalishaji wa madini ya makaa ya mawe umetoa mchango mkubwa kwenye maduhuli yanayokusanywa na Tume ya Madini mkoani Ruvuma. Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Mimi ni Tadei Tesha.